Uponyaji yote tuko tayari kukusikiliza Mungu mtakatifu. Tuko kinyume na kila mipango yote ya adui ikapate kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu Mungu unakwenda kusema nasi na kutuhudumia. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Basi fungua Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 10. Najua tulikuwa tunaendelea na maisha ya Yakobo na Esau. Yaani jitahidi kununua haki, yaani haki ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo alijitahidi sana kununua haki ya uzaliwa wa kwanza, na tuweza kujifunza kwamba mfumo wa maisha ya Yakobo yalikuwa ni maisha ya uzalishaji, kwa na mtulivu, saidia kazi za nyumbani na kuchunga wanyama wanaozaa. Lakini Esau alikuwa na maisha ya uhodari wa kuwinda wanyama. Anaenda anawinda, anapata, anakuja na kitumia chote. Yaani anachokipata, kila anapokipata anakitumia chote, haweki akiba. Yaani mfumo wa Kiesau wa mwanzo ulikuwa ni wa kupata chote anakitumia, halafu kesho tena mtu na jasho lake anakwenda tena akipata anakitumia. Kwa hiyo hana uwekezaji. Yaani hatafakari juu ya future. Yaani yeye anaishi maisha yaliyopo, present time. Lakini maisha yake ya wakati ujao hayapangi. Lakini sio Yakobo. Kwa hiyo tuliweza kuona hayo maisha na hata na unabii uliotokea. Ni watoto ambao waliokoa katika tumbo la Rebeka, ni mapacha, na hii kila mmoja yuko tofauti. Hayo tuliweza kuyaona mpaka mahali fulani. Sasa habari hizo tutazimalizia siku nyingine. Leo nataka tujifunze juu ya hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu. Wakorinto wa pili 5:10, hukumu ya watakatifu. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya au mabaya. Huu mstari ni wa msingi. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za Mungu au mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, kila mtu apokee ijara, mshahara, mavuno, matokeo ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kipindi amevaa mwili, pindi yuko katika hali ile ya uhai, sio baada ya kufa. Kipindi amevaa mwili anatenda. Sasa kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya, tutapata ijara yake. Kuna hukumu ya wakati uliopita, kuna hukumu ya wakati uliopo, na kuna hukumu ya wakati ujao. Wakati uliopita Tulikuwa tumekosea kupitia uzao wa Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza kwa kosa lake tulitakiwa tufe wote. Yesu akaja kama Adamu wa pili kutuokoa sisi. Yesu akalipa deni, fidia, akatoa uhai wake, akafa msalabani badala yetu sisi. Kwa hiyo sisi hatuhukumiwi kwa sababu ya hukumu ya wakati uliopita. Rumi 8 mstari wa kwanza. Taenda polepole, nataka uelewe hivi vitu vya msingi. Wakati uliopita hukumu yake inatokana na kila alichokitenda Adamu wa kwanza, kukubali kula tunda lililokatazwa, ikatupasa hukumu. Lakini kwa neema ya Mungu Yesu akatuwezesha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili usihukumiwe kwa hukumu ya wakati uliopita, lazima umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu unakuta kwamba ukuta ule wa hukumu wa wakati uliopita unaanguka, halafu wewe unakuwa huru. Hebu soma katika Rumi 8 mstari wa kwanza. Hatuhukumiwi sasa. Rumi 8 mstari wa pili. Ndio. Alihukumu dhambi katika mwili. Sisi tunaenenda kwa kufuata mambo ya Roho sasa. Sasa mstari wa kwanza mpaka wa 4 utauona jinsi ambavyo ulivyoeleza hapo. Alimtuma mwana wa pekee ili avae mwili, kwa sababu waliokosea walikuwa wamevaa mwili. Kwa hiyo inabidi aache enzi, aache yote, aje avae mwili kama sisi, afe kama sisi. Na pale ambapo tulikuwa hatuna nguvu kabisa, ndio umefika wakati wa kufa wote. Yesu kwa majira sahihi na wakati sahihi akaingia msalabani. Rumi 5 mstari wa 6. Hebu soma tena Rumi 5 mstari wa 6. Yesu alizaliwa kwa wakati sahihi, na Yesu pia alikwenda msalabani kwa wakati sahihi. Na kama Yesu anakuja kwa majira sahihi na anakuwa sahihi ni yeye, na halafu anakuja kwa wakati sahihi, mahali sahihi na huduma sahihi akaifanya. Sasa sisi ni watu sahihi pia, wenye huduma sahihi kwa wakati sahihi. Hebu soma Rumi 5:6.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Kwa maana tulipokuwa hatuna nguvu, yaani mtu hawezi akastep kwa nguvu. Wote tumewekewa mstari wa kikomo, mstari wa kutokuvuka. Wote hatuna uwezo. Damu zetu zina asili ya Adamu wa kwanza. Anastahili aliye na asili ya damu ya kiungu iliyotengenezwa kwa Roho Mtakatifu isiyo na asili ya Adamu wa kwanza. Ana nguvu, ameshinda mauti, ameshinda dhambi, Ameshinda kila ngome zote, hata kama ufalme ulioko duniani ameshinda, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, ambaye ni Shetani. Shetani si mkuu kuliko Mungu, kuliko Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Tulipokuwa sote tunastahili kufa, sasa mwanamume akajitoa akaingia msalabani. Shangilie Bwana Yesu, akatukomboa. Kwa hiyo hatuhukumiwi kwa habari ya hukumu ya wakati uliopita. Usiwaze sana juu ya makosa ya Adamu wa kwanza. Haya, tunakuja hukumu ya wakati uliopo. Andika wakati uliopo. Hukumu ya wakati uliopo. Hukumu ya wakati uliopo ni hukumu ya dhamiri ndani ya roho ya mtu. Ile pumzi ilipokuwa imepuliziwa ndani ya Adamu, mtu akawa ana roho. Ndani ya roho ya mtu, najua kwamba tuna sehemu tatu, kuna mwili, nafsi na roho. Mwili kama hivi, kava la nje, nafsi, akili, utashi na hisia. Roho, ile pumzi ya Mungu ilipopuliziwa ndiyo inaitwa roho. Ilipofika tu ile pumzi ndani ya mwili huo ikafanyika roho. Roho ina sehemu tatu. Moja, ina dhamiri, mwongozo ambao ni wa kiroho, mwongozo wa kimungu. Dhamiri huwa inashtaki kabla sheria haijafika. Watu ambao waliokufa kabla ya sheria watahukumiwa kutokana na dhamiri zao, kwa sababu dhamiri huwa ni indicator, ni mwongozo ambao kama kuna kitu ambacho umekitenda ama umekisema ambacho kisicho sawa na mazingira ya mapenzi ya Mungu, kinasema hapa hapana, hapa kuna kosa, ni vyema ungetubu, tengeneza, omba msamaha, fanya hivi. Inakupa indicator. Mungu hakujiachia bila indicator ndani yetu. Kwa hiyo dhamiri ile, ukija kujaa Roho Mtakatifu baada ya kwamba tumetoka katika mambo ya sheria, torati, ikaja neema, ile dhamiri inakuwa very sensitive, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja anakaa pia ndani, kwa sababu zamani Roho Mtakatifu alikuwa anakuwa juu, lakini sasa Roho Mtakatifu anaishi ndani. Kwa hiyo dhamiri ile inakuwa makini sana ndani yako. Hiyo ndiyo inakupa pale ulipofanya vizuri unajisikia amani, unajisikia vizuri, iko pale rohoni. Kwenye sehemu ya roho inaundwa na dhamiri, lakini hii roho iko pale moyoni. Umenielewa? Moyo ni kiungo kinachosukuma damu. Roho ni ile pumzi, lakini roho inasukuma uhai. Yaani inasukuma uhai, japokuwa uhai uko ndani ya damu. Sasa tuache sana hapo na masayansi hayo. Lakini Biblia inasema ilipopuliziwa ile pumzi akawa nafsi hai. Pokuwa nafsi hai manake ikawepo roho. Sasa ndani ya roho kuna ufahamu au akili za rohoni inayoitwa intuition. Andika tu hivyo hivyo, hata kama Kiingereza nayo ni lugha tu. Intuition. Andika tu intuition katika Kiswahili hivyo hivyo. Swahilisha. Intuition. Intuition au I A I N T U I alafu sheni. Sasa sheni inaweza kuwa Kiswahili S H, lakini Kiingereza T I O N ndio sheni. Sasa wewe andika utakavyoandika. Intuition. Sasa intuition ni ufahamu wa kina ambao umekuja pamoja na pumzi ya Mungu. Intuition. Sasa ndani ya roho kuna mambo matatu. Moja, dhamiri, mwongozo. Mbili, intuition, ufahamu wa kina, ufahamu wa kupambanua kitu, ufahamu wa kugundua kitu ambacho wengine hawawezi, ng'ombe hawezi. Hiki ndicho kitu ambacho tuko tofauti na wanyama. Wanyama hawana roho, hawana intuition, hawana dhamiri. Na jambo la tatu, ushirika. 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 Ushirika huu unamuongoza mtu kuabudu. Connection iliyopo kati ya mtu aliyemuumba na yeye mwenyewe inatokana ile pumzi. Pumzi ile ina mwongozo ambao ni dhamiri, ina ufahamu wa kina ambao ni intuition, na lakini ina ushirika ambao unaongoza mtu aabudu. Na mtu kama hutamuonyesha wa kuabudu au Mungu wa kuabudu, ana uwezo wa kuabudu jiwe, akaabudu hata asili, kwa sababu ana hali ya kuabudu ndani ya ile pumzi au ndani ya ile roho. Umeelewa watumishi wa Bwana? Sasa hukumu ya wakati uliopo inahusika sana na ile roho, hasa dhamiri. Naona umetenda vibaya, unaambiwa hapo tengeneza mambo yako. Unaambiwa yani wewe kwa mfano umeforce unataka kwenda kusafiri, alafu roho huwa inashuhudia, lakini dhamiri pia ndio indicator zaidi, inakuwa leo usisafiri, ukalazimisha kusafiri, baadaye ukaenda ukaumia hata mkono. Hapo hapo unaambiwa kwamba unajua usingeumia kama ungetii sauti ile. Kwa hiyo tubu sauti, hujamtii Roho Mtakatifu. Kwa sababu sasa hivi tukishaokoka tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani ile roho yako inakaliwa na Roho Mtakatifu. Umenielewa? Lakini sasa ndipo tunasema milango mitano ya ufahamu. Mtu ana milango mitano ya ufahamu, si ndio? Kuna masikio, kuna macho, kuna pua, kuna ulimi kwa kuonja hiki ni kitamu, hiki ni kichungu, si ndio? Na ngozi kugusa, unaweza ukahisi hapa, hapa ni moto, hapa ni baridi, si ndio? Milango mitano ya ufahamu, si ndio? Haya. Mlango wa wateule ambao ni wa sita ni mlango wa imani. Andika hapo, mlango wa imani. Mlango wa sita ni mlango wa imani. Ukishaingia kwenye imani, unaruhusiwa kuingia kiroho, unaruhusiwa kuwa na ushirika na Mungu, unaruhusiwa kuongea na Mungu wako, unaruhusiwa kuwa na akili za kiroho na zitende kazi, unaruhusiwa kuwa na macho ya kiroho. Sasa mlango wa imani ambao ni mlango wa sita ambao ni mkuu, unazalisha milango mitano ya ufahamu, milango mingine mitano ya ufahamu. Moja, akili za kiroho. Akili za kiroho. Zaburi ya 49:12 na mstari wa 20 unasema, ni kama nashangaa watu wenye heshima ambao wamepewa heshima wanafanana na wanyama. Sasa hebu tusomee Zaburi 49:12 tuisikie vizuri, alafu twende tuone kusikitika kwa Mungu. Alafu anaenda kutoa kwenye mstari wa 20, anatoa sababu za mtu Kuwa kama mnyama. Anatenda kama mnyama. Azungumza kama mnyama. Mtu mwenye sura ya Mungu. Hebu soma Zaburi ya 49:12.
Nitasoma. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima,
Mimi nashangaa, ni kama Mungu anashangaa. Mwanadamu nimemweka kwenye heshima, hadumu katika ile heshima. Wewe
bali amefanana na wanyama wapoteao.
Aya.
Mstari wa 20. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili
Iwapo hana akili za kiroho,
amefanana na wanyama wapoteao.
ufahamu wa mambo ya kiroho kuyafanya kwa utukufu wa Mungu haupo, unafanya kama mnyama. Ndio maana unaweza ukafika sehemu ndani ya kundi kuna mbweha, kuna mbwa mwitu. Asi Biblia inasema mbwa mwitu watatokea, watalisumbua kundi. Lakini ndani tena kuna mbuzi, mbuzi na kondoo. Tatenga mbuzi na kondoo. Humo humo kuna mbuzi. Mbuzi huwa anasababisha matatizo, anasindikiza kundi, analisindikiza, anasababisha matatizo, alafu anakuwa na kundi, anaenda analisweka mahali, alafu yeye anarudi, alafu anasema mchungaji, wana matatizo haya. Lakini msababishaji wa matatizo ni yeye. Sio hapa, ni Moroko. Shangilieni Bwana Yesu. Kama mimi naona kama mnashangaa shangaa. Yaani hapa manake hayapo. Mimi sihubiri kwa sababu eti kwamba nimesikia habari. Nazungumza mambo ambayo unatakiwa una ufahamu nayo. Akili yako iwe pevu kiroho. Fisi. Hebu sema fisi. Fisi. Fisi ni mtu ambaye, yani fisi akiona mfupa, hata hauna nyama, yani mate yanamtoka. Fisi anafananishwa na mtu ambaye anayehesabu makosa, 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 makosa. Kwa mfano sasa hivi ndio tuko mwanzo wa mwaka hivi. Pigieni Yesu makofi kwa wiki la kwanza la mwaka mpya. Jumapili ya kwanza hii. Anaanza kuhesabu mwaka fulani ulinikosea, mwaka fulani ulinikosea. Anarekodi na vitu ambavyo ni makosa. Hata kama mtu ameshatubu, anarekodi, unakuja unamchokonoa kidogo, anachokonoleka, anasema mpaka unasema hivi, huyu kaokoka kweli? Hii mbingu kwetu tutaishi pamoja kama ndio hivi? Ha! Ni fisi fisi gani? Yaani siwaiti ninyi fisi. Namuita huyo huyo aliyeko Moroko. Shangilieni Bwana Yesu. Shangilieni Bwana Yesu, sio ninyi. Ninyi mnatahadharishwa. Au wewe ndiye fisi nini? Aya. Hebu shangilie Bwana Yesu. Aya, siye mshangilie sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wengine wanafanyika kama, au niache kusema. Tiara. Tiara mnaifahamu lakini. Tiara labda karatasi hivi, alafu uzi ume nani, yani anaushikilia, upepo ukija hivi inaenda, upepo ukija hivi inakwenda. Lakini kwa sababu umekishikilia kitaenda, lakini umekishikilia hakitaenda mbali sana. Ukiachia uzi popote pale upepo ulipoelekeza, si ndio? Sio hapa Moroko. Yaani mtu wa tiara huwa tunaambiwa hata kwenye makongamano yetu huko ya wachungaji, jamani, kuna watoto wengine washikilieni kama tiara, kwa sababu mchungaji usipokuwepo naye hayupo. Tiara. Mchungaji umerudi naye karudi. Na usipomshikilia huyo na upepo, tiara.
Watumishi wa Bwana, mshangilie Bwana. Nirudi kwenye somo langu kwamba wakati ambapo wa present hukumu, judgment, present judgment ambayo ni ya wakati uliopo. Hii uwe makini kwenye dhamiri yako, sauti ya moyoni, sauti ya rohoni. Hii inakusaidia kurekebisha mambo kabla ya hukumu ile inayokuja ya kumpeleka mtu jehanamu. Hata nikahukumu kadogo kadogo kakukurekebisha, kakukufanya ukae kwenye mstari. Maana tuko ni wanadamu tulioko duniani. Wakati mwingine unaweza ukaamka na mawazo fulani ukakosea, ukakwaza. Yaani anakuambia hapo ulivyoitoa sauti yako, hata kusalimi kwako hapo ni kosa, rudi omba msamaha. Hata wazo ulilolitoa hapana, weka vizuri. Kwa hiyo hii ni indicator kubwa ambayo inatusaidia kupitia Roho Mtakatifu, kupitia neno la Mungu, kupitia imani, kupitia kiroho, kupitia tabia tulizozijenga kwa Mungu, dhamiri inakuwa ni njema. Dhamiri zenu ziwe njema. Unanielewa tumishi wa Bwana? Hiyo ni hukumu ya wakati uliopo. Hukumu ya wakati uliopo ni ya kukuadibisha, ya kukurekebisha, uwe na nidhamu, uwe na utii, uwe mnyenyekevu, ukae vizuri na Bwana. Ni indicator ya kukurekebisha, usikosee kosa kubwa, usiumie. Wakati mwingine kuumia kwa visababu sababu, hapana. Sasa ile unapokaa katika Bwana unafunikwa na utukufu wa Mungu, unafunikwa na upako wa Mungu, unafunikwa na uwepo wa Mungu. Na ndio maana kabla siku haijaja ni vizuri uweze kumshukuru Mungu, umuombe Mungu, Mungu akuongoze. Na katika siku inayokuja hata kama utakutana na watu, utakuta una mwongozo wa neno la Mungu au wa Mungu mwenyewe, na dhamiri yako inakaa vizuri, haikushitaki ile dhamiri. Sawa? Ndugu zangu, tusiposhitakiwa katika mioyo yetu, tusipokuwa na vihatia hatia ndani ya mioyo yetu, tunamjua anatusikia. Si ndio? Hebu soma katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ule wa 20 na hata 21. Mungu ni mkuu kuliko mioyo. Mungu ni mkuu kuliko hata hiyo roho. Mungu ndiye anayeweza kukuongoza akakusaidia wakati ambapo pana michongoma, pana miiba, unapita duniani kuna mitego mingi. Namna gani mtu aweze kupenya? Ni kwa sababu ukishakaa kwa Yesu, dhamiri inakaa vizuri, unapata mwongozo wa Roho Mtakatifu, unapenya. Usoma
Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 21,
20 na 21.
20 hadi 21.
Ndio.
Nitasoma. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Hebu ngoja, rudia kidogo.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Ndio. Ndio.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
Isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Unapataje ujasiri? Pale unapoona indicator pako safi, moyoni pako huru, moyoni pana nguvu. Umenielewa? Kwa hiyo hakikisha kwenye moyo wako ndio kitovu cha direction yako. Moyo usipokuhukumu una ujasiri. Na ukiwa na ujasiri tunajua kwamba anatusikia. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 na 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 na 15. Jamani, hili somo ni very sensitive. Ukilipata litakupa mwongozo wa kuishi maisha unayoyatamani, maisha ambayo hayana stress kati ya wewe na Mungu, kati ya wewe na wenzako. Karibu.
Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 14 na wa 15.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Mpaka 15, si ndio? Ya. Mmesikia hapo? Kwa hiyo ujasiri. Sasa Mungu amekasimu madaraka, amekabidhi mamlaka yote kwa Yesu. Sasa ukitaka uende vizuri, lazima Yesu awe rafiki yako. Uwe na ushirika wa Roho Mtakatifu aliyemsaidia Yesu, ambaye amemuomba kwa Baba aje atusaidie. Yeye Yesu ni msaidizi wa kwanza, yuko juu kama wakili kututetea katika kesi zetu zote. Halafu huyu aliyeko huku ambaye ni Roho Mtakatifu kutusaidia kukaa pembeni kwetu pamoja na dhamiri zetu tuweze kufanya vizuri, akizungumza na sisi, akishuhudia, hata wakati mwingine akishuhudia ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kufanya vitu ambavyo vitakavyomtukuza Bwana. Yohana 5:22, 28 hadi 29. Yohana 5:22, 28 hadi 29.
Yohana 5:22 nitasoma kama ilivyoandikwa. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Ndio.
Mstari wa 28.
Ndio.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ya. Mwokozi wetu ashangiliwe sana. Kwa hiyo mahali pa mabadiliko, mahali pa kufanya kubadilisha vitu ni wakati ukiwa katika mwili, ukiwa hai. Siku hizo za mwili wake Yesu, katika Ibrania 5 mstari wa 7, siku hizo za mwili wake, wakati amevaa mwili wa kawaida haujawa utukufu, siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti, akamtolea maombi na dua. Yaani akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu alikuwa mcha Mungu. Kilichomsaidia Yesu maombi, kilichomsaidia Yesu kumcha Mungu, kilichomsaidia Yesu ni kuhakikisha ana ushirika na Mungu Baba na hakosei mapenzi yake. Hayo yakamsaidia kipindi cha mwili huu. Mwili huu bila maombi hakuna kitu. Mwili huu bila kumcha Bwana hakuna kitu, hutaweza kuvuna. Kwa hiyo hali hiyo hakikisha kwamba unakaa nayo. Rumi 14:12, kila mtu atatoa habari zake mbele za Mungu. Kila mtu. Rumi 14:12. Hebu soma Rumi 14 mstari wa 12. Kila mtu atatoa habari zake mbele za Mungu.
Rumi 14 mstari wa 12. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Sasa tutatoa habari gani? Maneno yetu yasiyo na maana tutatoa hesabu. Kwa nini ulizungumza hilo neno? Na kama neno umelizungumza halikufaa, si lile ulilolimaanisha, ni afadhali ulitoe ulichomoe hapo. Mwambie sikumaanisha hicho, maana yangu ni. Utamsikia yeye anavyo respond, anavyoitikia, kakuelewa au hajakuelewa, au wewe hujaeleweka. Sasa liondoe, kwa sababu ukilibakiza hivyo ndivyo hivyo ulivyomaanisha.
Kwa hiyo ataondoka na message hiyo. Sasa hakikisha unakaa vizuri. Wakorinto wa kwanza 3:11 hadi 15. Korinto wa kwanza 3:11 hadi 15. Sasa ninahama, natoka kwenye hukumu ya wakati uliopo. Hii ni ya dhamiri. Hii ni ya kukufanya uwe na nidhamu. Unasemaje? Unafanyeje? Matendo yako yakoje? Mnarekebishaje wakati uliopo ili isizalishe kitu kibaya sana kule. Hakikisha hukumu ya wakati uliopo ni indicator. Ni kama kumchukua mtoto, unamchapa, unamrekebisha, amekosea kimakosa, unamrudisha, anaendelea. Ndio hukumu ya wakati uliopo. Hukumu ya wakati ujao ni kukosea mapenzi ya Mungu. Unahukumiwa kwenda jehanamu. Hukumu ya wakati ujao. Lakini kwa wateule itakukosesha, kwa sababu hukumu ya wateule si hukumu ya adhabu. Ni hukumu ya kudhihirisha kile ulichokifanya katika kipindi cha mwili wako ili upate taji. Hukumu ya waovu ndio ya kuwapeleka jehanamu. Ya wakati ujao ni ya itakukosesha thawabu mbalimbali. Wengine wanaweza wakang'aa wakati wanang'aa kama mwangaza wa anga. Wengine wanang'aa kama kimulimuli. Kimulimuli mnakifahamu? Kadogo pip pip. Yaani wakati Yesu yuko Dar es Salaam, mtu mwingine yuko maili, yani ule mji una maili 1500. Uenda kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala, sijui ni mpaka Kampala au Lagos. Lagos Nigeria kule au Cairo. Sasa chukua maili 1500 ni kutoka Dar es Salaam mpaka wapi? Alafu ni mraba kuzunguka kwenda hivi kwenda hivi, maili 1500. Unataka kuwa karibu na Yesu, si ndio? Usibuku nafasi. Walijaribu kubuku nafasi Yakobo na Yohana, wakamtuma Salome aliyekuwa mama yao, mama Salome pamoja na mama mlezi wa Yesu ni mtu na dada yake. Sasa wakaona mama anaweza kasikilizwa vizuri, dada wa mama yake Yesu, dada wa mama yake Yesu ni mama wa Yesu vile vile. Tumtume mama akatuombee nafasi, mwingine akae upande wa kuume kwa Yesu na mwingine akae upande wa kushoto kwa Yesu, wabanane. Unataka kuwa karibu na Yesu? Anasema hamjui mnachokiomba. Hivi mnyewe mnaweza kukinywa kikombe ambacho nilicho nacho? Yaani kwa kujitoa msalabani. Vikombe vingine vya mateso na majaribu mnaweza mkapata, sawa. Lakini kikombe nilicho nacho cha kuifia dunia, hamwezi kushiriki. Unataka kubanana na Yesu kushoto au kulia? Hakuna kubuku nafasi. Yaani sisi tu shida za nini hizi? Hata majaribu haya. Tungekuwa na pesa zetu au tukawa na semi zetu na hekima zetu, halafu tukamtafuta mtu ambaye yuko karibu na Yesu, baadaye tukaongea, hebu tuombee nafasi kwa Yesu hapo. Yaani nani angepata shida hapo? Sasa akasema mambo ya kumpanga mtu kulia au kushoto karibu na mimi na nini yako mikononi mwa Baba. Hayo mimi sikupewa. Mtu kumpanga kwenye cheo karibu na Yesu inatokana na kazi uliyoifanya. Fanya kazi kiasi gani mpaka unamkaribia Yesu? Ndio hapo sasa. Taka mkuu mkuu, haya. Wewe uwe mtakwa wa kwanza, uwe mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtumishi. Kanuni ya kwenda juu ni kanuni ya kushuka. Haya, mambo ya Yesu ndio hayo. Shangilie Bwana Yesu. Umemchukia Yesu na kanuni zake. Wewe mshangilie Bwana Yesu Bwana. Hili ni andiko. Shangilie Bwana Yesu. Kuna wengine kutokana na kazi zao watakaa Kampala wakati Yesu yuko Dar es Salaam.
Na ni afadhali kama Yesu yuko Dar es Salaam na wewe uko pwani pwani hapa, angalau uko Kampala, uko Cairo. Hiyo ni shida. Unang'aa kama kimulimuli, na wengine kigizagiza, wengine wanaokolea kama kwa moto. Hiyo shida. Sasa katika Wakorintho wa kwanza 3:11 hadi 15 anasema hakuna msingi mwingine ambao umekwisha kuwekwa isipokuwa ni ule msingi wa Yesu Kristo. Nami nauweka huo msingi. Kristo ndiye msingi wa wokovu, msingi wa kanisa, msingi. Na kila mtu ajue anachokijenga juu yake, hasa mstari wa 12, aangalie anavyojenga. Ukijenga majani, ukajenga manyasi, ukajenga na miti, itateketea kwa moto. Kazi ya kujenga, ukijenga manyasi, miti pamoja, unajenga na majani, yani ni kwamba uko kwenye wokovu lakini unatenda maovu. Hayo ni manyasi, miti, majani, itaungua. Lakini anasema kuna wengine watakuwa wanajenga dhahabu. Hebu sema dhahabu, fedha, halafu mawe ya thamani. Dhahabu ni maombi. Unapokuwa unaombea kazi ya Bwana, unaombea familia yako, unajiombea na we mwenyewe uwe imara, ukae vizuri, hapo unajenga dhahabu. Kama utaachana na maombi, na dhahabu inasafishwa kwa moto. Umenielewa? Haitateketea. Yaani moto ndio unasafisha dhahabu. Sasa kazi yako ya maombi, kama utakuwa muombaji kwa ajili ya kazi ya Bwana mpaka inainuka, hapo umejenga dhahabu mbele za Mungu. Na madini ya dhahabu. Fedha, fedha jinsi unavyojitoa kwenye kazi ya Bwana, fedha unavyojitoa kwenye kazi ya Bwana, unavyotoa mali zako kwa ajili ya kazi ya Bwana, hapo unajenga madini ya fedha. Kama madini ya fedha yanaweza yakasafishwa kwa centigrade, jotoridi la centigrade 994, na maji yanachemka kwa centigrade 100, jotoridi la centigrade 994 inasafisha fedha. Kwa hiyo wewe, Bwana asifiwe sana, ukitaka kujenga madini ya fedha, kazi yako ikae, jitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Fanya vitu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na mali zako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tayari yule ambaye ametoa, hata kama ni hela zake, ametoa sadaka, ametoa nini, ametoa michango, amejenga madini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani kazi yake itaonekana, itapimwa kwenye neno, alafu itaonekana. Lakini ukitaka kujenga mawe ya thamani, mawe ya thamani, hebu sema mawe ya thamani. Unapomleta mtu kwa Yesu, hilo ni jiwe la thamani. Ukiangalia hukumu iliyotolewa kwa yule nyoka, nyoka akaambiwa kwamba kwa tumbo utakwenda. Sasa alikuwa anakwendaje? Tuyaache hayo theolojia. Alikuwa akaambiwa utakwenda kwa tumbo. Na kweli huwa anaendelea anaserereka kwa tumbo. Alikuwa anaserereka zamani, alikuwa anatembeaje? Tuyaache. Na utachunguza na wewe ni mtu wa theolojia, si ndio? Elimu ya Mungu, si ndio? Pole pole. Akahukumiwa utakwenda kwa tumbo na chakula chako kitakuwa mavumbi. Hakuambiwa chakula chako kitakuwa mawe ya thamani. We, aliyeokoka ni jiwe la thamani kwa mujibu wa Petro wa kwanza 2:5, ninyi ndio mawe yaliyo hai, sio mavumbi. Yeyote ambaye hajaokoka ni vumbi mbele za Mungu, ni vumbi kiroho, ni vumbi, ni chakula cha adui. Adui anaweza kafanya chochote, ni vumbi. Lakini yule ambaye amekwisha kuokoka ni jiwe la thamani, jiwe lililo hai, jiwe ambalo linajenga nyumba ya roho. Hebu shangilie Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Hukumu ya wakati ujao, tutahukumiwa kwa vitu vifuatavyo. Tutahukumiwa kwa siri zetu, siri ulizo nazo. Angalia sana tangu unapoamka, uwe na siri za kumpendeza Mungu, siri za kumcha Bwana, sio siri za kutenda maovu.
Siri zako zitahukumiwa kwa mujibu wa Rumi 2 mstari wa 16, lakini pia Mhubiri 12 mstari wa 14, ataleta kila kazi na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya mbele zake atalihukumu. Rumi 12 mstari wa 14, lakini tena Rumi 2:16 na Mhubiri 12 mstari wa 14. Siri tutahukumiwa. Mawazo, hakikisha una control mawazo yako. Uwe na mawazo ya Mungu kuliko mawazo ya duniani, kuliko mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu ni kutenda maovu, ni ya wivu, lakini mawazo ya Mungu ni kutenda kazi ya Bwana, ni kumwendeleza mtu mwingine, ni kumtia nguvu mtu mwingine. Mawazo yako yananukuliwa. Kuna malaika kila mmoja aliye naye anaandika mawazo ya mtu, anaandika siri za mtu, anaandika maneno ya mtu toka asubuhi mpaka utakapolala. Kama wanadamu wanaweza kafanya recording ya mbinguni ni hatari. Na kama mtu anaweza kaonyeshwa video hivi, video ya mbinguni ni hatari. Kiwa mbele za Mungu unakataa kataa, mimi sikufanya hivyo, unaletewa hapo. Wewe ni mchezo, utakataa. Benki ya mbinguni ni hatari. Kile utakachokitoa tayari imenukuu kuliko benki za duniani. Hizi zinaweza zikaungua, lakini ile ni hatari. Yaani mpaka sadaka za Kornelio zina kumbukumbu, zina alama, zinamfanyia apate kitu cha ziada. Maombi, hakuna kinachopotea, kinaandikwa. Sasa tutahukumiwa kwa mawazo yetu, tutahukumiwa kwa maneno yetu, tutahukumiwa kwa kazi zetu, na katika kipindi ambacho hiki cha mwili tutahukumiwa kwa ushuhuda wetu, ushuhuda wetu kwa Kristo, ushuhuda wetu, tabia na mwenendo. Tabia na mwenendo zimemletaje Yesu? Uaminifu wetu kwa Mungu, umwaminifu kiasi gani? Uaminifu wetu. Alafu utahukumiwa kutokana na hali yako ya kuteseka. Unapopita kwenye jaribu unaweweseka, au jaribu linapokupata ndio tayari unazima kama utambi, unazima fu, au ndio unainuka, au unamtafuta Mungu wakati wa mateso. Haya, huduma zetu tutahukumiwa kutokana na huduma zetu, ukarimu, matumizi yetu ya muda tutahukumiwa kwa sababu ya matumizi yetu ya muda. Mazoezi yetu, mazoezi mbalimbali ya karama, ya vipawa, mazoezi ya vipawa. Yaani mtu mwingine akitumiwa kidogo, ameshatumiwa, anaanza kujivuna, utahukumiwa. Ndio maana wengine wanasema mbona kwa jina lako tulitoa pepo tu nini? Sawa. Mwanzoni wakati ambao umekaa vizuri, hiyo nilikuwa naitambua, lakini huku umebadilika, ukaanza kuchukua sifa zote, sikujui, sikutambui. Ushindi wetu kwa Kristo, nidhamu yetu binafsi. Sasa tutapata taji, yani kuna taji za aina nyingi. Na nataka nizungumze taji za aina tano tumalize. Moja, taji ya uzima. Uzima utaupata baada ya kuokoka. Ukiokoka unakuwa mzima. Tena waweza kuwa nao tele uzima. Si ndio? Kwa kuokoka unakuwa mzima kiroho. Unaweza ukazungumza na Mungu. Lakini taji ya uzima, taji ya uzima, taji inayobubujika uzima, hii inapatikana kutokana na Yakobo 1:12. Yakobo 1:12. Yakobo 1:12, kama ungepata usome haraka. Unaposhinda majaribu, unaposhinda mambo mazito, unaposhinda kwa imani, unapokuwa umepita katika mambo ambayo ni ya mateso, lakini bado namtaja Kristo. Kama Ayubu bado katikati ya mateso anamtaja Mungu aliye hai. Nitamuona mtetezi wangu, si katika mwili huu, lakini mtetezi wangu siku moja atasimama. Nitamuona pasipo mwili huu, huu mwili wa kuchakaa, nitamuona na mwili mwingine maana yake. Sasa unapofika maeneo kama yale, unakwenda una resemble Yesu mwenyewe aliyeteseka. Hata kama ameteseka, lakini hakuacha mapenzi ya Mungu. Utapata taji inayoitwa taji ya uzima.
Yakobo 1:12.
Ndio.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Ndio. Hey. Hey. Sasa eneo hili ndugu zangu, kipindi ambapo unapita katika majanga, unapita katika majaribu, mapito mazito kwa imani, mateso mazito, kuwa tayari kuifia imani, kumtukuza, kumuinua Mungu bila kukata tamaa. Hakuna kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, unamkimbilia Bwana, unamtafuta Bwana katika shida yako, katika ugonjwa wako, katika tabu yako, wewe utapata taji ya uzima. Shangilia Mwokozi aliye hai. Taji hii hupaswa wale walioifia imani, hupaswa wale ambao wamepita katika majaribu, tabu na katika mateso mazito kwa ajili ya Injili. Taji hii hupatikana na mashujaa wa imani, watu ambao ni wavumilivu, ni wagumu kutoka kwa Mungu, ni watu wasioyumba katika imani, watu wasiokata tamaa, ni watu walio imara, walio hodari katika nyakati zote, nyakati za raha na nyakati za tabu. Taji ya uzima kwa vyovyote ni taji yenye kububujika furaha, raha, hali ya ustawi, hali ya kujisikia amani, utulivu, shangwe yenye vifijo, nderemo ya uzima, kwa sababu ya uaminifu wa kustahimili au kuvumilia ugumu na mapito ya maisha bila kumwacha Bwana, bila kumkana Yesu, bila kuacha utumishi wake. Yani hapo unapata hiyo taji, yani unakwenda vizuri, unajionea raha, unaburudika ndani, yani ukiwa mzima, sio kama aliyekufa. Taji ya haki. Mwambie mwenzako taji ya haki. Hiyo namba 1. Taji ya haki. Taji ya haki, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Timotheo wa pili. Hata kama ingekuwa mstari wa 7 na wa 8. Wanapewa wale waliokwisha kuhitimu.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8 nitasoma. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliompenda kufunuliwa kwake.
Taji ya haki inapatikana kwa walio washindi katika mambo matatu yafuatayo. Moja, imani kuilinda, kuhakikisha huyumbi katika mambo ya imani, kuilinda imani nyakati zote, iwe usiku mchana, una watu unaoabudu nao, huna watu unaoabudu nao, uko kazini, hauko kazini, uko kwenye ofisi, hauko kwenye ofisi, uko kwenye chumba chako, hauko kwenye chumba, imani unailinda. Hapo huyumbi na mapito ambayo ya imani potofu. Yaani hebu sema nitapata taji ya haki inayostahili. Lakini kuhesabiwa haki kama Rumi 3:22, kama Rumi 3:22 inasema tunahesabiwa haki baada ya kuwa tumeokoka, tunahesabiwa haki bure. Unahesabiwa haki bure kupitia damu ya Yesu. Lakini taji ya haki hiyo ni washindi. Umenielewa? Taji ya haki watakaoipata ni wale waliopigana vita vizuri vya imani, vita vya kiroho nimevipiga kwa ubora, vita vya kiroho bila kuyumba, kwa kuleta ushindi, alafu mwendo nimeumaliza. Yani kazi niliyoitiwa, kazi ulioitiwa, assignment ulioitiwa iliyokuleta hapa duniani ukazaliwa na hata ukaokolewa, ni assignment gani? Ni kazi gani? Ni huduma gani? Hatima ya maisha yako ni nini? Kama umeimaliza vizuri, Wapata taji ya haki. Unapata taji ya haki. Mshangilieni Mungu. Mshangilieni Mungu watu ambao mtapata taji. Mshangilieni Mungu, mtapata taji. Watapewa, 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 watapewa. Wale waliohitimu. Umenielewa? Waliohitimu, waliokamilisha, waliomaliza mwendo, waliomaliza huduma, waliopewa kitu walichopewa, hatima ya maisha yao. Wale ambao wamehitimu, wamehitimisha vizuri, wale ambao wamekuwa waaminifu, wamekuwa wanyofu, macho yao yakimtazama Kristo na kazi yake, lakini pia wameshikilia waende mpaka mwisho. Paulo anasema, yani siyahesabu maisha yangu kwamba ni kitu, lakini niumalize mwendo huu, nihubiri habari njema. Hiki ndicho kitu kimewekwa ndani, nimshuhudie Kristo na shauri la Mungu lote nilitimize. Sasa hii watapewa thawabu waliokamilisha huduma, walio ambayo wameagizwa. Yani hapo unaweza ukapata hii taji. Taji watapewa wale wenye shauku ya kumngojea Kristo mpaka aje. Hakuna kukata tamaa, hawaondoki kwa Yesu, wanaitunza imani, hawang'oki, hawang'oki, hawang'oki. Watapata taji ya haki. Shangilia Mwokozi wako aliyekuumba. Taji hii ni kwa ajili ya wapiganaji walio standard, makomando wa kiroho, wale ambao ni mashujaa wa imani, wajuao kupigana vita. Nani mshindi? Mshindi ni huyu mtu wa imani. Mtu wa imani hujua kupigana vita vya kiroho mpaka ushindi unatokea. Yaani ametangaza vita tangu ameokoka, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Yaani hatembei kama kinyonga. Niende nisiende, nenda, niende nisiende, nenda. Yaani mwendo wa kinyonga haupo. Yaani anatembea kama giant. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi sio simama dede nikupe mkate. Yaani mpaka nikudanganyie mkate ndio uanze kutembea, ndio uanze kufunga, ndio uanze kukesha, ndio uanze kumtafuta. Si mimi sio simama dede. Mwambie mwenzako nihubirie hapo. Mimi sio simama dede kumbe. Yaani mimi ni original, ni giant. Makomando wa Bwana, mshangilie Bwana Yesu. Makomando wa imani, mtapata taji ya haki. Haleluya, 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 haleluya. Pewe sifa Mwokozi wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Taji isiyoharibika, isiyonyauka. Wakorintho wa kwanza 9:25 hadi 27. Na anaweza kutusomea hapo. Taji isiyoharibika. Wengine wanashindana kwa sasa, mataji mengi, thawabu nyingi, lakini kuna taji iliyoandaliwa mbinguni isiyoharibika. Na inapatikana na watu gani? Ndio nataka nitaje hapa ili uielewe. Kamata kila kitu kinachofundishwa. Wakati wa siku za mwisho, hukumu yetu ijayo ni ya kupongezwa na ya wakati mwingine kupokea kutokana na jinsi ulivyofanya. Haya, twende Korinto wa kwanza 9:25 hadi 27.
Kwanza 9 mstari wa 25 hadi wa 27 nitasoma. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo,
Yaani sipigi hewa, napiga kitu, mimi na shabaha Bwana. Paulo anasema
si kama apigaye hewa. Mstari wa 27, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Haleluya. Watu ambao mtapokea taji isiyoharibika, mpigieni Yesu makofi. Petro wa kwanza sura ya kwanza 23 inasema kuzaliwa mara ya pili, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ili tusiharibike. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambalo ni neno la Bwana. Kwa hiyo tumezaliwa na mbegu isiyoharibika ili tusiharibike, lakini taji isiyoharibika itapokelewa na washindi katika mambo yanayoharibu, mambo ambayo unakuta yanaharibu cha Mungu, yanaharibu wokovu, yanaharibu mambo yako, mambo ambayo yanaingilia hata kwenye ndoa, yanaingilia hata kwenye familia, yanaharibu. Mtu anapoweza kutengeneza mahali palipoharibika pakakaa sawa, utapata taji isiyoharibika. Taji hii isiyoharibika ni ya wale wafanyao mashindano, watendao au watumikao kwa busara, kwa busara, wafanyao mambo ya Mungu kwa utukufu wa Mungu. Hawataki wafanye kwa kujipendezesha wao, kwa heshima kuu ya Mungu zaidi, wenye kuzingatia ratiba, watu wa itifaki. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Unajua itifaki inakusaidia mambo uyafanye kwa uzuri na utaratibu, kwa ubora, kwa heshima, kwa utukufu, hata Mungu atukuzwe pia. Kwa ratiba, kwa mipango, sio hovyo hovyo, mara hapa mara hapa mara hapa, zigzag. Kukalisha vitu katika utaratibu, kukalisha vitu ambavyo viko zigzag unaviweka sawa, kuvipanga vitu viwe sawa. Kama unafanya kazi ndani ya nyumba, wewe mtumishi katika kazi hiyo, hata katika wewe, katika ng'ombe, katika mifugo, katika mashamba, yani unakalisha vitu sawa sawa, utapata taji ya isiyoharibika. Kwa tunaona ni taji kwa wenye uhodari, wenye nguvu, wenye stamina za kiroho, wenye kuzingatia nidhamu, maadili, kupanga vitu kimpango. Wenye kupanga wanapenda utaratibu, wanapenda ratiba, wanapenda ubora, wanapenda uthamani, wanapenda mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Hao watapata taji isiyoharibika, kwa sababu ufalme wa Mungu unakuwa bora, ufalme wa Mungu unakuwa wa thamani. Yaani maisha, Mungu anazidi kutukuzwa katika maisha yao na kwa kila kitu wanachokifanya. Ni taji kwa wale wenye kulipa gharama ya kujidhabihu, wenye kujisadakisha ili mambo yakae sawa sawa. Mambo yalikuwa yanataka kuharibika, anajitoa kufa, anajitoa aweke mambo sawa sawa. Mambo yalikuwa yanakwenda tenge, asema hapa nikileta gharama fulani mambo yananyoka. Haleluya, haleluya. Hapa Bwana, hapa mikesha hii mitatu inanipasa, hapa ni kufunga na kuomba mpaka kieleweke. Naona uwepo wa Mungu umeanza kupungua. Anajitosa maombi, anajidhabihu, anamtafuta Mungu, au kwa kesha tatu mambo unasikia yanakaa sawa sawa. Watu ambao huwa wanatengeneza boma, yaani nyumba ilikuwa nzuri, ndoa ilikuwa safi, cheka jino mpaka hilo hilo. Siku za leo Mbona hii ni ajabu. Huyu ambaye alikuwa ndio ndio hii sio hey. Aya, adui kaingia hapa ataniona. Yaani unakuta anajidhabihu, ni mtu anayegundua vitu vilivyoingilia mafanikio yake, ofisi yake, Anajitosa mwana wa Mungu huyu, anajidhabihu, anakwenda kwa viwango vya juu kumtafuta Bwana katika hali ya ubora, kwa nidhamu isiyokuwa ya kawaida. Anatosa maisha yake liwalo na liwe. Yani hii ni taji kwa watawala, watawala walio bora, viongozi wazuri waliotengeneza mambo, patanisha mambo ambayo yalikuwa yamekuwa tenge. Hii ni taji kwa watawala, ni taji kwa maafisa au ofisi zao, na yani hapa duniani na hata zingine zitakazokuja, hata katika ulimwengu wa roho, kazi zao, huduma zao. Washindi wanaoshinda dhambi, wanaoshinda mambo ambayo ya uharibifu uliomo duniani, hao watapata hiyo taji, wenye uwezo wa kukielewa kitu kwa kina, wanakimasta kitu kisha wanakitimiza kama inavyotakiwa. Wasimamizi wazuri hawa ni mameneja wazuri, mawakili wazuri, watu ambao ni mahakimu, watu ambao ni watawala, watu ambao ni wafanikishaji, watu ambao ni waboreshaji, watu ambao ni waombolezaji, watu ambao ni watengenezaji, watu ambao ni waimarishaji wa kiroho, watu ambao waimarishaji wa mambo ya kimwili, watu ambao ni watu wenye maono. Haleluya, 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 haleluya. Watu ambao ni makatibu, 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 watendaji wazuri, watu ambao ni mabwana mipango, watu wa itifaki. Nasema tena, narudia itifaki tena, wenye kuhudumu katika mipango vizuri, ratiba vizuri, watu ambao wanao kwenda na wokovu, wanaolinda wokovu mwanzo mwisho. Mimi ngoja niwaache Bwana. Haya, taji ya furaha. Mwambie mwenzako, taji ya furaha, ya kujionea fahari, ya kujilingishia kwamba hata duniani nilikuwemo. Haya, mimi si mzururaji. Mwambie mwenzako, mimi sio mzururaji bwana. Nina taji ya kujionea fahari mbele za Bwana. Alafu hata kushukuru kwa wokovu niliopewa na mamlaka aliyonipa. Neno aliyonipa limefanya kazi. Mimi sio neno limetua tu alafu na kuwepo kama kopo. Yeah. Tajionea fahari nini? Watu ambao wametembea na Roho Mtakatifu vizuri. Kujionea fahari ni taji ya kuwaleta watu kwa Kristo. Wathesalonike wa kwanza 2. Tesalonike wa kwanza 2 mstari wa 19 na 20. Tesalonike wa kwanza 2 19 na 20. Hii ni taji ya kuwaleta watu kwa Kristo, kuleta nafsi kwa Kristo. Hapa wanaoleta watu kwa Kristo ni watu wenye hekima. Ndivyo Biblia inavyosema katika Mithali 11:30, watu wenye hekima. Daniel 12 mstari wa 2 hadi mstari wa 3, wanaoongoza wengi kutenda haki. Wanaoongoza wengi kutenda haki watang'aa kama mwangaza wa anga. Yaani ni taji ya kujionea fahari, taji ya furaha, taji ya shangwe. Taji ya mwisho ya tano, taji ya utukufu. Sasa hapa ni Petro wa kwanza 5 mstari wa 4 hadi mstari wa 2 hadi wa 4. Hii ndio mwisho. Nani anaweza akatusomea? Petro wa kwanza 5 mstari wa 2 hadi wa 4. Nikisema nitajie taji kuu, ziko nyingi lakini hizi ni kuu. Moja, tulianza na taji ya uzima. Pili, taji ya haki. Tatu, taji isiyoharibika. Nne, taji ya kujionea fahari. Uzijue huwa una uwezo wa kuzipata vipi. Na tano, taji ya utukufu.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Lichunguzeni kundi la Mungu lililo kwenu.
Lichungeni.
Lichungeni kundi la Mungu Lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Ndio.
Mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Hii tena. Shangilie Bwana Yesu, taji ya utukufu. Taji hii ni ya viongozi. Kiongozi yeyote wa familia, kazi ya Bwana. Kiongozi hata kiserikali, kiongozi anayefanya vizuri na kumtambua Kristo, basi atapata taji. Anafanya kazi si kwa kulazimishwa, kwa hiari, si mpaka abanwe, ashurutishwe, ajue wajibu wake kwa kile ambacho amewekwa. Wewe ni kiongozi katika jamii, wewe ni kiongozi katika familia, wewe ni kiongozi katika watoto wako, na watoto pia ni viongozi pia. Lakini kanisani, mashemasi, haya viongozi wa idara, haya na viongozi ambao ni wazee wa kanisa na wachungaji na maaskofu katika renki zote, watapata taji ya utukufu isiyo kauka utukufu wake. Utukufu ni kila kitu. Ndani ya utukufu kuna upako, ndani ya utukufu kuna uwepo, ndani ya utukufu kuna kila kitu. Utukufu ni sawasawa na neno ambalo la Kiebrania linasema kabod. Kabod ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha utukufu, yani uzito. Yani ni hivyo tu, uzito. Sasa uzito ni kumbe kuto kuyachukulia mambo ya Mungu kivyepesi, kuyachukulia mambo ya Mungu kwa kustahili kwake, kwa uzito wake, kwa kumaanisha kwake katika uhalisia wake, kwa uzito. Unapoabudu, unaabudu katika utukufu, maana yake ni kwa kujali, kwa kuheshimu, kwa uzito. Unapokuwepo kanisani hapa, upo kanisani, sio mwili uko hapa, wewe uko kwenye masufuria, sijui ulisahau sufuria linaungua, sijui maharage, sijui ukasahau, unawaza maharage. Huwezi ukachukulia uzito hapa. Kazi yako ichukulie kwa uzito. Wewe ni kiongozi. Ulipozaliwa wewe ulikusudiwa kuleta suluhisho katika jamii. Acha jamii ya kiroho. Jamii ya kiroho it is okay unapozaliwa mara ya pili. Jamii ya kawaida ulipozaliwa kikawaida, kulikuwepo na tatizo ambalo mwingine hawezi yeyote. Ukazaliwa wewe, wewe ni mleta suluhisho. Yaani kuna upekee wako ambao ukiufitisha hapo hakuna anayeweza kufitisha. Wewe ndio utakayelifanya hilo jambo ambalo mwingine hawezi kulifanya. Jikubali. Nasema jikubali, jikubali. Mwambie mwenzako mimi sio panzi. Kama ulinijua mwaka 2025, hii ni sura nyingine. 2026 baba. Hey. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya isiyo na mwisho. Haleluya maana yake ni Bwana asifiwe. Ndio hivyo tu. Haleluya. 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 Kiswahili. Haleluya. Ja. Ja. J A H. Haleluya. Hale plus ja. Hale Yani ni sifa, neno la sifa. Hale sifa kwa aliye mkuu, Jehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Yani hebu simama. Yani simama. Hebu simama vizuri. Simama kibosi bosi mbele za Bwana. Simama Bwana, simama. Alafu kiunyonge unyonge. Yaani Yesu amefanya makubwa hivi. Moja, hatuko katika hukumu ya wakati uliopita. Tumelipiwa gharama. Tuko huru. Twaweza kuipiga injili sawa sawa. Tatu, mbili, tuna indicator ndani yetu anayetusawazisha tena na Roho Mtakatifu tumepewa na neno la Mungu, na sisi mwenyewe dhamiri pia ikiwa mule indicator nzuri inatuhakikishia ya kwamba tunao uzima, tuna uhakika wa wokovu, tuna uhakika wa kule tunakokwenda. Lakini hukumu ijayo, Bwana asifiwe sana, katika hukumu ijayo tutapata taji. Sisi hatuendi jehanamu. Labda ujiondoe kwa Mungu unaenda jehanamu kirahisi. Yaani sisi hatuendi jehanamu. Wasiende jehanamu, mpigieni Yesu makofi. Endeleeni kupiga makofi huku nasema na Yesu. Yesu, angalia watu ambao yani umewaokoa hawataki kwenda jehanamu. Yaani hawaendi jehanamu, wametambua kwamba hawaendi jehanamu. Alafu hukumu yao ya watakatifu sio hukumu ya waovu. Pigeni Yesu makofi, alafu Yesu awaone. Ndivyo hivyo mnavyomshangilia aliyewaokoa msiende jehanamu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hey! Haleluya! Hubirini habari njema. Litamkeni jina la Yesu. Muwe huru kufanya kazi ya Bwana. Watu ambao mko huru kabisa katika Bwana, si ndio? Fanya kama kwa Bwana, jionyeshe ya kwamba umekubalika. Wewe ni mtenda kazi asiye na sababu ya kuona aibu, asiye na sababu ya kutayari. Yaani ukilitumia kwa halali neno la Kristo, neno la Bwana. Hey, jikubali Bwana. Hebu iambie mbingu, mimi sio panzi. Sema na hewa huko, mimi sio panzi. Mimi ni giant. Mimi shujaa. Mimi ni hodari katika Bwana. Twende tumshukuru Mungu wetu. Shukuru Mungu wetu sana. Hukumu ya watakatifu itatokea baada ya kanisa kunyakuliwa.
Ni Mungu,
Hukumu ya waovu baada ya miaka 1000.
ni Mungu unayeweza.
Lakini sisi hatuhukumiwi kwenda jehanamu. Nyosha mkono wako juu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Bwana, wewe oh, ni Mungu, ni Mungu unayeweza.
Mungu wetu ni Mungu unaye
Imba wewe, wewe, oh, ni Mungu, ni Mungu unayeweza.
wetu, ni Mungu
Baba unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Wewe ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi. Hebu sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako
Bwana Yesu, nimelisikia neno lako
ya kwamba hukumu ya watakatifu
ya kwamba hukumu ya watakatifu
watahukumiwa
watahukumiwa
kutokana na kazi zao, maneno yao, mawazo yao.
na mataji yao, matendo yao, mawazo yao.
Siri zao, mienendo yao, katika jina la Yesu.
Siri zao, mienendo yao, katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Mungu kwa kunisaidia kulielewa hili.
Ninakushukuru kwa kunisaidia
Naomba nitakase maisha yangu, mawazo yangu, maneno yangu.
unitakasa maisha yangu, mawazo yangu, maneno yangu.
Niko tayari Bwana kuifanya kazi yako, ili Bwana unipe ijara.
Niko tayari kufanya kazi yako ili Bwana nipe ijara.
Wewe unasema katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58, tuimarike, tusichoke, tuendelee kuifanya kazi ya Bwana, maana wewe utatupa ijara katika kazi hiyo, utatupatia mshahara katika kazi hiyo, kwa jina la Yesu.
Katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58, tuimarike, tusichoke, tuendelee kuifanya kazi ya Bwana, maana wewe utatupatia katika kazi, utatupatia mshahara katika kazi hii, kwa jina la Yesu.
Mungu nisaidie.
Nisaidie.
Ni mwanzo wa mwaka huu, siku ya 4 sasa.
Mwanzo wa mwaka ya 4 sasa,
Umesema nami Bwana, nifanye mambo kwa ubora ili nipate taji isiyoharibika na taji ya haki kwa jina la Yesu.
sema nami fanye mambo ili niweze kupata isiyoharibika na taji ya kwa jina la Yesu.
Niwalete watu kwako Yesu, ili nipate taji ya kujionea fahari kwa jina la Yesu.
Niwalete watu kwako Yesu, ili nipate taji ya kujionea kwa jina la Yesu.
Mungu nisaidie, nitie nguvu kwa jina la Yesu.
Mungu nisaidie, tie nguvu jina la Yesu.
Ninakataa kazi zote za yule adui, malango ya kuzimu, mapepo na kazi zake, majini aina zote za magonjwa na maroho yote ya mauti yasababishayo mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, haribika.
Ninakataa kazi zote za yule malango ya kuzimu, mapepo na kazi zake, aina zote za magonjwa na maroho yote ya mauti yasababishayo mauti, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, toka.
Hebu kemea, kemea kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja. Unajua Mungu anapenda asikie sauti yako kutoka moyoni, asikie maamuzi yako kutoka moyoni, asikie kujiweka kwako wakfu kwa ajili ya kazi hii. Kama umeelewa somo hili, ni somo la kazi, ni somo la kukuweka sawasawa, ni somo la taraja, somo ambalo linakupa taraja mbele, linalokupa matumaini mbele, kwamba kuna kitu ambacho utakachopewa, kuna malipo mbele, katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome zote za yule adui kwa jina la Yesu, kwa aliye mdogo hata aliye mkubwa, ninakemea roho zote za yule adui kwa jina la Yesu. Kila ngome zote za yule adui kazini, hata katika sehemu zote ambazo ni za nyumbani, ofisini, na kila kazi ambazo Bwana tunaenda kuzitenda. Mungu umetupa Bwana mwelekeo, kuna thawabu kubwa hata tunapotumika kikawaida na jamii inayotuzunguka na hata jamii ya kiroho, na kila kitu tunachokifanya, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote, usiku na mchana, Bwana tukupendeze wewe kwa jina la Yesu. Inua mapato yetu, inua kazi zetu, inua Bwana majeshi hata tukutumikia kwa viwango, inua maisha yetu. Mwokozi uliye hai, Mungu tuinue, Mungu tuinue katika uchumi. Inua uchumi wa mji huu, inua uchumi wa nchi yetu, inua Bwana wa majeshi, kalisha mambo sawa sawa. Bwana wa majeshi, pale palipo paruza, Mungu kapasawazishe. Naomba Bwana majeshi ukaitegemeze nchi, tegemeze kwa neno lako la uzima, tegemeza viongozi wetu, safisha mahali ambapo pa kusafisha, takasa Mungu, tusaidie Bwana majeshi. Naomba Mungu wa Israeli ukapiganie nchi yetu, pigania kila wizara, wizara ya afya, wizara ya ulinzi, wizara ya uchumi, wizara mbalimbali Bwana Baba Mtakatifu ukaweze kuonekana. Asante kwa sababu ya neema yako ya ajabu, mawasiliano na kila jambo Baba tunaliweka mikononi mwako, najificha chini ya mbawa zako. Kila mmoja uwe pamoja naye Jehova, kila mmoja upate kumpitia nguvu. Ni wakati ambapo Bwana tunatembea, tumefika siku ya 4, kesho ni siku ya 5, kesho kutwa siku ya 6, na siku zingine zinazofuata. Tunazidi kuweka wakfu mwaka huu Mikononi mwako Mungu, umesema tutatenda mambo makuu katika kupitia upendo wako tunavyojidhabihu, upendo kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zetu, kwa nafsi zetu, kwa nguvu zetu. Tusaidie Bwana kushikamana katika umoja usiokuwa wa kawaida. Kila mmoja msaidie popote alipo, ukamwangazie mwanga wa uso wako, umwezeshe Bwana, uwashike kwa mkono wako, uwavushe Mwokozi, utembee pamoja nao, uwalingane Mwokozi wanapokulingana. Baba Mtakatifu, wanapokuja mbele zako maombi wasikilize, tembea pamoja nao.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mwaminifu. Tunasema asante Baba kwa maneno yako ya uzima, maneno ambayo umesema nasi mchana wa leo. Mungu wa rehema, tumia mtumishi wako kama chombo chako, lakini wewe ukinena nasi kutukumbusha Mungu kwa habari ya hukumu. Mungu mwaminifu, Bwana Yesu, kurudi kwako ku karibu. Ndio maana maneno haya unayasema katika madhabahu yako ili kutukumbusha, ili Bwana